Mtoro TV.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tumekutana tena katika darsi zetu, na insha Allah darsi yetu ya leo ni kujisalimisha katika kuinusuru nafsi. Kwanza lazima tufahamu kuwa mwanadamu yumo katika migongano ya nafsi yake mpaka atakapoishinda ile nafsi yake, au atakaposhindwa yeye mwenyewe, au mgongano ule uendelee mpaka yatakapomfikia umauti. Katika hali hiyo, aya ya 9 na ya 10 ya surati Shamsi, Allah anasema kad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule aliyeitakasa nafsi yake. Wakad khaba man dassaha, na bila shaka amejihasiri yule aliyeiviza nafsi yake. Na watu katika vita vyao na migongano yao ya nafsi wapo aina tatu. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wametawaliwa na matamanio yao. Hawa wanajiona kuwa ni watu wenye kustahiki kukaa duniani milele, kwa maana wao hawataondoka katika dunia hii, na wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala akawasahau. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya 23 ya surati Al-Jathia aliposema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona yule anayefanya matamanio yake kuwa ndiyo Mungu wake? Wa adhallahu Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ni mjuzi. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na akapiga muhuri juu ya masikio yake na moyo wake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akamtia kitanga machoni mwake. Faman yahdihi min ba'di llah, basi nani atakayemuongoa baada ya Mwenyezi Mungu? Afala tadhakkarun, basi hivyo hamkumbuki. Kwa hivyo kila mwanadamu anafahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye suluhisho kwa kila jambo, lakini kwa kuiendekeza na kwa kuidekeza nafsi yake ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawapiga muhuri kwenye masikio na nyoyo zao vile vile, kisha akatia kiza kwenye macho yao, wakawa hawaoni kheri wala hawaoni haki, ila wanazidi kupotea na kuangamia. Kundi la pili ni wale wanaojitahidi kupigana na nafsi zao na wakashinda mara moja, lakini hushindwa mara nyingine na wakafanya makosa. Lakini wakifanya makosa tu basi wanafanya haraka kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa pia Allah subhanahu wa ta'ala amewaelezea katika aya 135 ya surati Ali Imran aliposema, walladhina idha fa'alu fahishatan, na wale ambao wanafanya uchafu, au dhalamu anfusahum, au kudhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim, humkumbuka Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha kwa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba ila Allah, na ni nani anayefuta dhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Walam yasiru ala ma faalu wa hum ya'lamun, na hawaendelei na maovu walioyafanya hali ya kuwa wanajua kwamba hayo ni maovu. Hapa inamaanisha kuwa binadamu wote ni wakosaji, lakini wakosaji wazuri ni wale wanaotubia na kurudi na kutorudia tena makosa yao waliokuwa wameyafanya. Kundi la tatu, hili ni kundi gumu sana kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea katika aya 14 ya surati Hashir aliposema, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, hutawadhania kuwa wako pamoja na hali nyoyo zao ziko mbali mbali. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hayo ni kwa sababu wao ni watu wasiokuwa na akili. Hawa ni wale ambao Hawakutaka kutumia neema ya akili walioruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iwaongoze katika mambo ya kheri, bali ubaya wa nafsi zao umewaongoza kwenye hasara kubwa ya hapa duniani na akhera vile vile. Sasa tuangalie njia ya kushinda au njia ya kuishinda nafsi. Njia ya kuishinda nafsi kwanza ni moyo, pili ni matumizi ya akili. Moyo, kwa kuwa moyo ni safi na unahusishwa kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na utulivu wa imani, basi Muislamu wakati wote atakuwa amejikinga na mashaka na madhara ya siri na upotovu, kwani moyo unaompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio moyo ambao huwa msafi zaidi katika yakini ya dini. Amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya pili ya surati Al-Anfal aliposema, innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, pale wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao hujaa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, huwazidishia imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanategemea kwa Mola wao. Hapa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wale watu wasafi walioshinda nafsi zao, ambao ni waumini wenye imani ya kweli na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kuyatekeleza au kuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Qur'ani na Sunna. Hawa ndio wale ambao akitajwa Allah tu basi nyoyo zao hujaa hofu. Hata akitaka kufanya maasi basi mara moja au haraka haraka huomba msamaha ili asije akapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye Muislamu wa kweli na anaichunga nafsi yake kwa kuepukana na kila alilokatazwa, na pia anaiharakishia nafsi yake kwa kutekeleza yote yale aliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya. Jambo la pili, matumizi ya akili. Lazima tufahamu kuwa wepesi wa kufikiri na kutafakari, kuona na kutambua na kujifunza elimu ambazo zinamkurubisha mtu na Mola wake. Kwa sababu unapotaka kufanya jambo, kwanza tafakari, fikiria lile jambo. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi yake, alisema unapotaka kufanya jambo kwamba kwanza zingatia mwisho wake, kama la kheri lifanye, kama la shari liache. Kwa hiyo hapa lazima utumie akili kwa ajili ya kufikiria. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo, fikiria kwanza, tumia akili yako iko vipi katika utekelezaji wa amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hali hii inampandisha mtu kufikia daraja la uchamungu na wasomi. Aya 28 katika surati Fatir, Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi ulamau, kwa hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu miongoni mwa waja wake ni wale wataalam, yani wale wanaovioni. Thamani ya neema hii ya akili imezungumzwa na Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba kauli yake aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kiumbe kitukufu zaidi kuliko akili. Vile vile ikiwa watu watajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aina mbalimbali ya mambo mema waliofanya, basi na wenye kujikurubisha kwake kwa akili, na wewe unatakiwa ujikurubishe kwa Allah kwa kutumia akili yako vizuri. Vile vile Uislamu umehimiza sana elimu na kunyanyua daraja za watu kielimu na maarifa. Allah anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, mwenye kumtakia Mwenyezi Mungu, mwenye kumtakia kheri mja wake basi humzindua katika masuala ya dini. Vile vile akili ya muumini ni akili pambanuzi yenye uwezo wa kupambanua kheri na shari, yenye uwezo ya kupambanua halali na haramu na jema na ovu, kwa sababu akili hiyo huangalia kwa nuru ya Uislamu nyuma ya pazia lenye kuangaza. Aya ya 40 ya surati An-Nur, Allah anasema waman lam yaj'al lahu nuran fama lahu min nur, na ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia nuru basi huyo hawi na nuru. Nuru hii inaangazwa kwenye moyo wa muumini wa kweli, Na haitoki nuru hiyo isipokuwa mtu atakapofanya matendo maovu. Kifanya matendo maovu na nuru inaondoka na kudumu nayo bila ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa tuitumie vizuri neema hii ya akili kwa kutafakar na kutambua ili isije ikatuangamiza. Alama za kushinda au alama za kushindwa kwa nafsi. Lazima tufahamu kuwa moyo wa mwanadamu unapokufa na au unapokuwa mgumu na akili ya mtu inapozimika ndio na kupotea vile vile. Yaani moyo wa mwanadamu ukifa na ukiwa mgumu, basi na akili hupotea vile vile. Basi hapo ndipo anaposhindwa vita na shetani. Milango ya uovu huwa ni mingi sana, na haswa ukizingatia kuwa shetani huingia katika mishipa ya damu ya mwanadamu. Na ulinzi wa nafsi ya mwanadamu unapofeli, basi shetani anakuwa ndiyo rafiki yake mpenzi kabisa. Aya ya 19 ya surati Al-Mujadala, Allah anasema istahwadha alaihim shaitan, shetani amewatawala, fa ansahum dhikra Allah, wakasahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Ulaika hizbu shaitan, hao ndio kundi la shaitan. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, elewa na ufahamu kuwa kundi la sheitani ndio lenye kuhasirika au ndio lenye kula hasara. Kwa hivyo hasara kubwa kabisa ni kwa kukosa malipo mazuri ya duniani na kuikosa pepo na kupata adhabu ya moto wa Jahannam na kudumu nayo milele. Hasara kubwa iliyoje! Wa naudhu billahi minal khasirina. Hebu tuangalie njia ya kupata kinga dhidi ya sheitani. Uislamu umemwelekeza mtu njia za kupambana na sheitani kwa kumshinda katika mapambano hayo. Kwa hivyo ili kupata kinga dhidi ya vishawishi vya shetani ni lazima tutaje kwanza jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila unalotaka kulifanya. Yaani kila unataka kufanya sema bismillahir rahmanir rahim. Umtaje, taje jina la Mwenyezi Mungu. Hiyo njia ya kwanza. Njia nyingine kupata kinga dhidi ya shetani ni kujihadhari na shibe, hata ikiwa ya halali. Maana kuna watu wanakuwa hawazingatii shibe yao. Hata kama ni chakula chako cha halali, lakini zingatia ule kwa wastani. Aya ya 31 ya surati Al-A'raf, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, kuleni kunyweni, lakini msifanye israfu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaofanya israfu. Kwa hiyo hata kama ni haki yako, halali yako, chakula chako cha halali, lakini usifanye israfu. Njia nyingine ya kujikinga na shetani ni kuisoma sana Qur'ani na kufanya sana dhikri na kuomba sana maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia nyingine ya kujikinga na shetani ni kuto kufanya jambo haraka haraka, yani kufanya kile haraka haraka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wala ajalatu mina shaitan, kwamba haraka haraka yatokana na shetani. Kwa kila jambo linatakiwa lifanyiwe kwa utulivu, kwa upole na kwa mazingatio zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuwafikishe katika kufanya yale ya kheri na tuyaache yale ya shari, ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.